Hivi mbona sifanani na huyu mtoto au ulinizomea bila kujua?
Jamani, huyu mtoto mbona ni wako?
Hapana, acha kunidanganya. Wewe unamjua baba wa mtoto wako. Mtoto mdogo ana sura pana kama kichugupori, miguu ndo kabisa imekaa kilevi, macho makali kama ya jambazi, na hapo bado mchanga. Ah, huyu mimi sitaki, mpeleke huyu mtoto kwa baba yake.
Da, babake ni wewe, mbona unalazimisha sasa? Unataka nimpeleke mtoto wapi?
We, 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 tena ishia hapo hapo. Mimi sijawahi kupata mtoto mwingine, ila hapa nimepigwa. Mtoto analia bezi? Kesho akiamka si tutamkuta na meno yote 32. Yaani hapo hata nikivuta taswira ya marehemu wote waliokufa kwenye ukoo wetu, hii sura haipo. Au wewe utakuwa uliliwa na jini nini?
Kama ulijua utamkataa mwanao ungeniruhusu nimtoe mapema.
Mimi najua kutoa mimba ni dhambi, ila laiti ningeonyeshwa kuwa anayekuja ni huyu, ningemtoa mimi mwenyewe. Sasa huyu ataonwa na nani? Wakati wenzake wanapewa rangi na Mungu, yeye alikimbilia mwisho wa reli. Alafu mimi hapa damu yangu nzito, na mganga alikuwa ameshaniambia kabisa kwamba nitazaa mapacha, huyu hapa atakuwa mtoto wako mwenyewe.
Hao mapacha utawawezea wapi kama huyu mmoja tu anakushinda?
We tulia, acha kumpigia promo, mwache aseme mwenyewe. Aya, msikie sasa anapolia msauti mkubwa, unadhani mtoto wa miezi 6, kumbe ni mtoto wa siku 2. Huyo hapo msonge ugali, kesho umpeleke kwa baba yake, mtu mzima mwenzetu huyo.